Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Namuonaga tu kwenye TV na mara ya kwanza nimekutana naye South Africa kwenye birthday ya Nilan.
Okay. Ukiacha mbali na Ephraim, tulikuona kwenye msiba wa Ruge, ulikuja pale na mtoto wako. Wewe ndio ulimshawishi moja kwa moja kuja kwenye msiba? Au kitu gani kilimfanya aweze kusogea?
Si msiba mtu lazima uje. Sasa kwa nini mshawishi wakati yeye binadamu na anajua msiba? Lazima aje.
Maneno ya mitandaoni anasema wewe ndio ulimshawishi aweze kuondoka mapema baada ya kufika pale.
Usikariri maneno ya mitandao.
Sawa mama, tukiachana na maneno ya mtandaoni, Ruge Mutahaba alikuwa kwenye tasnia ya burudani.
Usikariri maneno ya mitandaoni.
This time Ephraim Kibonde pia alikuwa kwenye tasnia hiyo hapo, anazidi kupungua. Mwanao pia yupo kwenye hii tasnia, which means pia wewe umekuwa mfuatiliaji. Una nini la kusema kwa wanatasnia ya burudani waliobaki?
Mimi sina cha kusema kwa sababu kifo mtu hupangiwi. Ni Mungu tu anaopanga na hakuna mtu anajua anakufa lini. Si unaona Ephraim alikuwa kwenye msiba juzi, lakini leo amefariki. Kwa hiyo kifo hakikimbiliki. Kama Mungu kakuandikia, kwa sababu siku unavyozaliwa ndio ushaandikiwa wewe unafariki siku fulani. Ndio hivyo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.